Wa anwani za makazi umeanza kutumiwa na baadhi ya wananchi na taasisi katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, na matunda ama manufaa ya mfumo yameanza kuonekana, ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kupitia mfumo wa anwani za makazi kama vile barua ya utambulisho ya kidijitali, navigation services, kuonyesha mahali yani location. Aidha, elimu inaendelea kutolewa kuhamasisha matumizi hayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni endelevu, na kwa sababu ya mabadiliko ya makazi, wakazi na huduma, hivyo shughuli mbalimbali za mfumo zinaendelea kutekelezwa ikiwemo kukusanya, kuhakiki na kuhuisha taarifa za anwani za makazi, kuboresha utendaji kazi wa mfumo wa NAPA, kutoa elimu kwa umma na kuhamasisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Katika kuendeleza jitihada zilizoanzishwa kupitia Operation Tajwa, serikali imeona ni vyema kuwa na maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kufanyika kwa maadhimisho hayo kutaongeza hamasa kwa taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kuweza kutambua na kutumia anwani za makazi katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Vile vile, maadhimisho haya yanatarajiwa kuongeza kasi ya utekelezaji wa matumizi endelevu ya mfumo wa anwani za makazi. Ndugu waandishi wa habari, kilele cha maadhimisho haya kinafanyika tarehe 8 Februari mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye maonyesho yanayoendelea ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kutoka kwenye wizara na taasisi zifuatazo: Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, RITA, NIDA, UCSAF, TTCL, TCRA, TCRA CCC, ICT Commission, Posta, NEMC, Tume ya Taarifa Binafsi, makampuni ya mawasiliano kama YAS, benki ya NMB na TANAPA. Kwa wananchi kuhakikisha wanazifahamu anwani zao za makazi na kuzitumia katika kujitambulisha. Kwa ufafanuzi zaidi, wafike kwa watendaji wa mitaa, vijiji ama kwa sheria zao au kwa waratibu wa mfumo wa anwani za makazi wa halmashauri. Kutambua na kutumia anwani za makazi kutakuwa ni kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu.